Haya, sasa leo tuko na familia ambayo unaiona hapa mbele. Ni familia kubwa na tumewatembelea hapa. Walitupigia simu baadhi ya ndugu wakasema, bwana, huyo mtu ambaye mnamuita Shine na huyo kijana ambaye ana miaka 27 ambaye anataka kufunga ndoa na huyo bibi wa miaka 60. Basi kuna familia ambayo ameitelekeza miaka miwili nyuma. Tukasema hiki kitu vipi, au wanataka kuharibu, kupinga au kuweka kipingamizi cha ndoa. Kumbukeni kwamba sisi ndo watu wa kwanza kabisa sisi kulivumbua hili penzi la huyu bibi wa miaka 60 na huyu kijana miaka 27 Shine. Sasa tukawa lazima tufuatilie kiundani zaidi, na sisi tunafuatilia kitu kiundani zaidi, tukafuatilia kimakini zaidi, wakatuleta hapa maeneo ya Tabata pia. Inasemekana ndo alipokuwa anaishi na huyu mwanamke wake, na ni nyumba ambayo ilikuwa ni ya urithi. Watatuambia ilikuwaje, waliishi vipi na ilikuwaje mpaka akaondoka akamtelekeza yeye pamoja na mtoto wake. Familia yote itaongea hapa. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu, lakini kuna movement zingine zinafurahisha na zinafundisha na zinasikitisha. Vyote tutavipata hapa Foxe TV. Wewe ambao hujasubscribe, basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunayaweka hapa ya kijamii zaidi. Dada, habari?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mama nani, vyote hivyo tungefahamu.
Mimi naitwa Mama Highlight. Mama Highlight. Nakaa Tabata na mimi ndo mke halali wa Shine.
Haya bwana, sasa tunataka tufahamu Shine, sisi tunaomjua sisi ni alisema alishakuaga na mahusiano, lakini mahusiano ambayo alikuwaga nayo yalikuwa na shida na usumbufu, lakini hakuwahi kueleza kama alishakuwa na mwanamke na akawa labda na mtoto. Hajawahi kueleza hicho kitu. Sasa tunataka tufahamu ukweli wote baada ya wewe kusikia. Ulichukua muda gani kusikia hili tukio na alivyokuacha wewe ilikuwa ni muda gani mpaka kuamua kuacha?
Shine mimi nilikuwa naishi naye kama unavyotuona hapa kakangu, hapa ni nyumbani kwetu kwa wazazi wangu, japokuwa wengine washafariki. Nilikuwa naishi naye hapa kama mke na mume, unaelewa, na maisha yetu ya kibongo nadhani unayaelewa. Hatukuwa na uwezo wa kulipa kodi na ndio maana tulikuwa tukiishi hapa. Shine mimi kwangu aliondoka tu kuniambia kwamba ana kazi amepata, anataka kwenda kufanya kazi, na mimi nikamkubalia. Lakini naona miezi inakatika, siku zinakwenda, namtafuta simuoni, na ukiangalia mimi sina simu kubwa. Umeelewa? Kwa jinsi ya kujua mume wangu yuko wapi mimi inakuwa ni kazi. Lakini mwisho wa siku nimeanza kusikia tetesi na kusikia maneno huku watu wakiongea, wakaja kunionyesha mpaka kwenye simu video yake kwamba ana bibi wa miaka 60 na anamlea, sijui anaishi naye huko, mimi sijui. Kwa hiyo mimi nimeona kama ananikosea kwa sababu Shine ana mtoto, mtoto mwenyewe ndio huyu hapa anaitwa Kailati, na pia ana familia na mimi ndio mke wake. Hii kitu nilivyosikia imeniuma sana. Sikufichi kakangu, imeniuma mno. Mimi ni kama mwanamke na yule bibi ni mtu mzima, aniangalie mimi kama mwanae au anichukulie mimi kama mdogo wake. Hiki jambo alilofanya amekosea. Kwa sababu mimi napitia maisha magumu sana na mdogo wangu huyu hapa tunateseka, hatuna kazi, hatuna nini. Nateseka sana kakaangu.
Sasa tunataka tufahamu Mama Highlight, ni miaka mingapi? Tunaona mtoto ni mkubwa, ni kama miaka miwili huyu mtoto.
Ana miaka 2. Ameondoka hapa kaniacha mtoto ana miaka 2. Miwili. Alafu kiangalia mimi sina kazi, sina kitu chochote kinachonifanya mimi niingize hela. Ni kiasi gani ambacho mimi nateseka.
Amekuacha muda gani mtoto wakati yupo hivi mkubwa au yupo mdogo?
Kaniacha mimi najifungua tu, yani ile na saa yeye akaniacha kaondoka. Kwa hiyo mimi wakati naupitia mimi napitia wakati mgumu kakaangu. Yaani sana napitia wakati mgumu, nashindwa hata kujielezea, lakini hata mdogo wangu pia ni shahidi, hata anaweza kaongea. Na napitia mazingira magumu sana.
Pole sana. Sasa tunataka tufahamu kiundani zaidi. Una miaka mingapi na yeye ana miaka mingapi? Kwa sababu sisi tunajua na miaka 27. Wewe una miaka mingapi na mlikuwa mmeanza kuishi akiwa na umri gani na wewe una umri gani?
Mimi na miaka 24 na yeye alikuwa na miaka 27. Kwa hiyo alianza kuishi na mimi tulikuwa tuna miaka Yeye nafikiri kipindi ambacho ya miaka 24, mimi nilikuwa na miaka kama 18 au 19. Ndio tulikuwa wote. Tulia. Tulikuwa wote. Ndio hivyo.
Haya, kwa hiyo nyumbani waliruhusu kabisa mwanaume kuja kwenu kwenye nyumba ya urithi.
Kwa sababu ya mapenzi kakaangu. Mapenzi, na kwa sababu kodi ilikuwa inamshinda kulipa, tulia ila sio kodi ilikuwa inamshinda kulipa. Kwa hiyo nikaona sio mbaya mimi nije nikae naye hapa nyumbani tuanze familia, kwa sababu yeye alisema mimi mke wangu tukikaa hapa nikipata kazi tutahama. Huwezi amini kakaangu, hata vitu vya ndani, maji. Maana mpe maji. Akaniambia hata vitu vya ndani hela ikipatikana tutanunua. Huwezi amini kakaangu, hata vitu vya ndani ni vya wazazi wangu. Kwa hiyo hana chochote ambacho yeye alikuja hapa kukichangia. Inaniuma, afu amenizalilisha mtaa mzima, unajua mambo yanayoendelea, na yule ni bibi mtu mzima, huwezi jua kama ana malazi au vipi, kwa sababu hii ni hatari. Na kwa nini amefanya vitu kama hivi bila kunitaarifu? Au kama ndo mambo yao ya kike angesema.
Sasa unahisi labda kuna, kwa sababu umesema amekukimbia sasa hivi ni miaka miwili na mlikuwa mwasiliani. Sasa unahisi ana upendo kwako?
Upendo hamna, upendo hamna. Lakini mimi ninachoomba kutoka kwake, amlee tu mwanae. Basi. Amlee tu mwanae yaishe. Kwa sababu ameniacha katika wakati mgumu na huyu mtoto nateseka namlea mimi mwenyewe. Amlee mwanae, maisha mengine yaendelee. Basi. Na kama huyo bibi atanisikia, basi bibi mimi niko namuomba kama mwanae anichukulie, hebu avae viatu vyangu sasa hivi. Naye aishaikuwa binti kama mimi. Yeye akiachwa na mtoto atajisikiaje? Kwa hiyo naye anilelee tu mwanangu basi.
Amchukue ni mwanae sasa, huyu naye ni mwanae, mtoto wake huyu.
Yani yule naye ni mtoto wake, amchukue amlee, mambo yasiwe mengi.
Haya, sasa huwa mlishafunga ndoa au mlikuwa mnaishi tu?
Tulishafunga ndoa. Tulishafunga ndoa na sherehe ilifanyika hapa hapa. Kila kitu kilifanyika hapa hapa. Tulishafunga ndoa na mashahidi majirani.
Tuongea pia na majirani, tumeona hapa wengi. Sasa mume wako ameshabadili dini kwa anavyosema, ndiyo mwanzo alikuwa Muislamu na wewe ni Muislamu. Tunaona. Lakini sasa hivi kabadili dini, kamfuata dini la bi mkubwa, sasa hivi ni Mkristo. Unazungumziaje ile ulivyolisikia?
Kwangu mimi naona kama ni mshamba. Alafu yule bibi ni mtu mzima, unaelewa? Siwezi kuelewa nini kilichomkuta au kilichomsibu, lakini kakaangu mimi sielewi. Unajua sisi Swahili eh? Yaani hapo mimi naweza kusema kwamba kuna uchawi ndani yake. Haiwezi kuwa kama hivi. Sio kawaida. Umeelewa? Yule bibi ni mtu mzima na ukiangalia yule bibi huwezi kuwa naye na huwezi kuishi naye. Bibi mpaka ana mapengo. Hebu fikiria mtu unakuwa na bibi ana mapengo kiasi kile, mashavu yamemshuka kama vile. Ukawe naye kweli? Kijana wewe miaka 27 mwenye akili timamu. Yule si bibi yake yule. Aenda kukifuata kitu gani pale? Lakini mimi naona nani mtangazaji, huu ni uchawi. Lakini mimi najua nitashinda.
Alishawahi kukwambia kwamba labda ipo siku akipata labda mwanamke ambaye ana kipato kikubwa atakukimbia au ataenda atajiegesha? Kwa sababu kuna wanaume wengine wanasemaga hivyo, bwana mimi mwanamke wangu bwana, nikishapata mimi mwanamke mzuri, mwanamke tu mwenye pesa zake, mimi naweza nikaenda kufanya maisha, wewe nikakuacha afu nikakupa pesa.
Hajawahi kuniambia hivyo na ananijua kama mimi, ananijua yani. Sio kwamba ananijua, ananijua, hawezi kuniambia maneno kama hayo. Umeelewa? Labda katika moyo yani moyoni mwake, labda katika maisha tulikuwa tunaishi hapa alikuwa anayaona kama maisha mabovu, labda ndo akaenda kutafuta kwa bibi. Sasa huko kwa huyo bibi aenda kutafuta mambo ya Kispanyola, ukimwa Kispanyola malazi yote atakwenda kuyazoa. Na mimi malazi kwangu siyataki. Ila ninachotaka tu anilelee mwanangu. Hizo tamaa zake zitakuja kumuua, mwambieni atakufa.
Unahisi kwa nini amekukimbia?
Kanikimbia kwa sababu mimi sina hela. Na aliona kama mimi ni mzigo kwake, kwamba kila kitu sinamtegemea yeye. Kwa hiyo akaniona mimi kama mzigo. Na ndio maana alivyoona mseleleko kule kakimbilia kule, lakini amekimbilia yani karuka mikojo kaenda kukanyaga mavi.
Familia yake unaifahamu?
Ndio naifahamu.
Umeshai kwenda kuenda kuongea nao kuhusiana na yeye kukimbia labda mtoto miaka miwili upo mwenyewe unailea, au wazazi wake labda wanakusaidia katika malezi ya mtoto?
Familia yake yenyewe imemshindwa. Kwa sababu wewe fikiria jitu mpaka linakaa kwa mkwewe. Unakalia kiti cha mkweo.
Hivi wewe unajiona uko sawa kichwani? Lakini kwa sababu kipindi kile kakaangu mapenzi aliniteka, nilikuwa kama nina utaila fulani. Lakini ndugu zake hawana wanachonisaidia, hawana wanachomzungumza kwa sababu watu wenyewe wameshamchoka. Mwanaume hataki kufanya kazi, mwanaume anataka bling bling, anataka kupendeza, anataka akae hivi miguu juu, feni mpepe. Sasa hiyo zahama mimi nilikuwa naivumilia kwa sababu ya mapenzi, nampenda. Lakini kwa hicho alichonifanyia kanizalilisha. Yaani kakaangu hata ukitaka nguo nitakuonesha. Na ana nguo humu ndani kaziacha zipo. Hapa ndo nyumbani na hapa ndo anapoishi na hapa ndo kwao. Na tena ikiwezekana uoneshe mazingira yote, hapa ndo kwao.
Kweli aisee, unaumia.
Ndio, nimeamua ndio. Na nashukuru hata wewe ulivyokuja hapa kwa sababu mimi sina simu kubwa, natumia simu ndogo. Kwa hiyo hata mambo yanayoendelea huko juu siyaelewi. Kwa hiyo hata ulivyokuja nakushukuru sana.
Kwa hiyo baada ya kusikia hizi tetesi sasa kwamba mume wako ambao labda halijificha ndani ya miaka miwili hiyo, yupo na bi mkubwa na enjoy life, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kwamba bwana hakumbuki hata kwamba kuna mtoto ameacha, au labda ameondoka wakati hata mimba yenyewe ilikuwa bado?
Ameondoka mimi nishajifungua. Nakumbuka mara kwanza nilikwambia ameondoka nishajifungua. Kwa hiyo nilivyosikia ana mwanamke na aliniacha mimi nimejifungua, kwa kweli kakangu nimejisikia vibaya. Seriously. Yaani kweli katika moyo wangu mimi najisikia vibaya na hata sasa hivi pia najisikia uchungu, lakini mimi nimesimama kama mama, unaelewa kakangu eh? Nimesimama kama mama and mimi namwachia Mungu. Kwa sababu mimi napitia vitu vigumu sana. Kwa hiyo tumwachie tu Mungu, lakini mimi tu amlelee tu mwanangu basi.
Kuna kauli moja ambayo labda naikumbuka aliongea Shine kwamba mabinti wa umri wake ni wasumbufu, hawajui kulea mwanaume. Kwa yeye anavyodai kwamba yule bi mkubwa yeye anajua kumuhendo, kumjali. Ina maana wewe ulikuwa umjali, humhudumii vizuri.
Kwa hiyo kumlea na kumjali simhudumii vizuri vipi? Haitaka nimbebe kichwani? Mimi mpaka anakuja kukaa kwetu hapo nimembeba kiasi gani? Hivi unajua kakaangu kama hadi kula yake ilikuwa ni mimi hapa. Mimi mpaka nihangaike nifanye kazi huko ndogo ndogo ndo ule mwanaume aje ale. Haitaka abebwe kiasi gani kichwani? Uwezo wangu ndo uliishia hapo. Haitaka nimnunulie bahari au nimlee vipi? Ma huduma zote alikuwa anazipata hapa, lakini ndo hivyo mtu yani kisicholika akiliki tu. Yani yule yani ana shukrani. Kuna wanaume wengine wamezaliwa tu yani kutokuwa na shukrani, wako hivyo, wameishi tu hivyo, hana shukrani. Shukrani hana, lakini mimi nasemaje? Anilelee mwanangu huko kote alipo, wanapotamba sijui wapi. Nasikia na gari sijui kachukuliwa gari sijui. Kwa hiyo wao waendelee tu na mambo yao, lakini mimi mwanangu nataka alelewe basi. Hicho tu. Mtoto tu basi. Mambo mengine yatajulikania huko mbele ya safari. Yeye aendelee na bibi yake, kispanyo yake kipata atajua mwenyewe hangaike nacho.
Bwana anakwambia yeye, watu wakahoji sana vitu vingi sana kwamba anamuonaje huyo mwanamke. Anamuona kama binti wa miaka 18. Anamuona mtoto mbichi sana kwa upande wake. Sasa hatujajua kwa upande wako kwa nini amekukimbia. Mapenzi hamna, mahaba moto moto tofauti na bibi.
Uchawi unaujua kakangu? Uchawi unauelewa? Nikwambia uchawi unajua. Hivi huko mwangalia yule bibi na yale mapengo na mashavu alivyomshuka, eh? Ukiangalia na yale masikio na zile nywele akitembea kana rudi nyuma, ukanyambia yule kama binti wa miaka 18, Mungu nisamee, wa miaka 18 mbichi yule, ana ubichi gani pale? Samaki ale wapi shamba mletee? Kashachoka mpaka pengo analo. Bibi kama yule. Mdomo unatoa pwia. Sasa wa nini? Uone kama sio uchawi huo. Na kama hizo hela zitakuja kumtoa roho, atakufa safari hii, atakufa kwa uloa hela. Mimi sijai kuona, mimi haka siwezi. Mtu kashuka mashavu kama vile, haka siwezi. Mtu akitembea kama arudi nyuma, hujisikia aibu. Watoto kule, watoto zake watu wazima wamekuzidi mpaka wewe. Wanakuita baba, baba gani? Baba na mtoto hapa kashindwa kumlea akamwacha. Kwa nini mimi? Anilelee tu mwanangu basi. Akimuona wewe mwanamke mbichi, kama mimi naonekana sijui kitu sawa, akiona mimi sijui mapenzi sawa, nimekubali.
Haya bwana, watu watajiuliza mbona mwanamke mrembo tu na kwa nini amekimbiwa? Pesa jamani.
Pesa sina.
Haya, kwa uzuri wako huu wote miaka miwili na mtoto unamhudumia mwenyewe, hakuna mwanaume aliyojitokeza labda ukaishi naye?
Hakuna kakangu. Mimi na misimamo yangu. Nitaka kwanza mpaka mwanangu asimame, atembee kama hivi unavyomwona katembea. Awe vizuri, ni nitafute kazi, nifanye kazi, maisha mengine afeje yaende. Mambo kama ya kwake yeye mimi sina.
Akutokea au akitokea, nakuuliza swali la kizushi, akitokea mzee, kwa sababu watu wanaamini kabisa kwamba wazee ndo wanawachukua sana mabinti, sawa? Sasa akitokea labda mzee mwenye pesa zake au mzungu mzee mwenye pesa zake amekupenda na anakuhitaji akuoe, utakubali?
Hapana, sikubali. Siwezi kubali kuolewa, sikubali.
Kwa nini?
Basi tu siwezi kuolewa, mimi na misimamo yangu. Mimi nikimpenda mtu nampenda mtu huyo huyo mmoja. Na nilimpenda baba huyo, nilimpenda Shine na ndo mpaka nikazaa naye. Na ndo huyo huyo kanioa na talaka hajanipa. Sijui unanielewa kakangu. Kwa hiyo mimi hapa sijapewa talaka, mimi bado ni mke wa mtu.
Hivi una picha ambayo labda mmempiga pamoja?
Zipo, lakini eti zile picha ziko wapi? Ziko ndani. Nazo picha nayo.
Haya, tutaonyesha hizo picha.
Tawaonesha.
Haya bwana, nakwambia hawezi kuolewa tena kwa sababu hata talaka mwenyewe hajapewa.
Ndio, sijapewa talaka.
Ushai kumwambiaga labda familia yake wakati unatafuta kuambia labda basi akupe hata talaka?
Mimi kwa sitaki talaka, mimi nilikuwa na bado namhitaji kwa sababu yeye ameondoka kwangu, amesema anaenda kutafuta kazi. Atarudi anasafiri. Kwa sasa hiyo kudai talaka kati hatujagombana, hatuna ugomvi, ghafla tu mambo yamebadilika ndio nasikia yuko na huyo bibi. Kwa mimi kwangu aliondoka kama anaenda kufanya kazi, hakuondoka kwamba ameniacha.
Ndio, una uvumilivu mkubwa.
Mapenzi kakaangu.
Kwa miaka miwili hujakutana na mwanaume.
Ndio. Sikutana na mwanaume yoyote.
Ni Mzaramo eh?
Mimi Makonde.
Haya bwana. Dada yetu hapa kafunguka yaliyo moyoni, ametoa na hiki kilio cha mwanamke. Bibi kama anasikia na sisi ni watu ambao ni wa karibu, tutajua jinsi gani jinsi ya kufanya ili huu mchakato uende vizuri. Tuwakutanishe familia ya bibi na familia ya huyu mwanamke ambaye tunamuona hapa, Mama Hailat eh? Ehe. Tujue ukweli wa huu undani, kuna nini, kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu sisi sasa hivi tulikuwa kwenye happy, tulikuwa na furaha kwamba ndoa inaenda na ndoa inafanyika. Sasa utaweka kipingamizi?
Mimi tutajua hapo hapo. Mimi nikutanishe naye tu. Kwa sababu mimi sijui wako wapi, wanaishi wapi sijui. Kwa hiyo mimi nachoomba msaada wako nikutanishe naye, alafu ndo tutajua hapo hapo. Kitaeleweka hapo. Mimi nachoomba unikutanishe naye, kitakachotokea kitajulikania hapo hapo.
Naona kidogo mtoto anafanana fanana na Shine mwenyewe
Unaona hata komwe lile. Kafanana na babake.
hadi rangi.
Hadi rangi babake kabisa, babake mtupu. Yaani nitashangaa, nitastaajabu kama atakana damu yake.
Haya, watu wa Mtwara kwa kusini wa Makonde, mnajiuliza dada yenu hapa kaachajwe? Kwa sababu nyewe mnajua mambo
Mimi sijaachwa, bali alijifanya anaondoka kwenda huko kufanya biashara. Kwa hiyo yeye huyo bibi mwambie kama anayajua ya hapa, si tunayajua ya huku.
ya wapi.
Kama anajua ya hapa, si tunajua ya huku.
Haya bwana, basi ya hapo ya mbele haya mkono ulioonyesha ndio Shine amemteka. Naona mdogo mtu anafurahi sana. Wewe asha kukutokea vitu kama hivi?
Mi bado hajanitokea bado. Tunapata tu uzoefu kutoka kwa dada yangu hapa. Kwa mimi kama mimi bado hajanitokea mambo hayo.